Tuitafute sasa, tuiamshe, tuichemshe.
Turondere uwo munezero tuwuvyure tuwugure.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutaimba wimbo mmoja.
Turaririmba ururirimbo rumwe.
Naona watu wapya wapya wako naingia.
Turabona abashitsi babinjira kuri ibyo.
Kwa hiyo leo ni furaha kubwa.
Uno munsi n'umunezero mwinshi.
Karibu waimbishaji, wimbo moja, tuimbe vizuri, tutabarikiwa sana.
Kaze abaririmbyi mu ruririmbo rumwe, tururirimbe neza, turahezagirwa cyane.
Amena. Tuendelee kuwa tumesimama ili tuendelee kuburudika na nyimbo hizo.
Amen. Tubanaye duhaguruka kubwira tubanaye tunezerwa n'izo ndirimbo.
Baada ya wimbo huo tutawaambia utaratibu mwingine.
Duhejeje urwo ruririmbo duca tubabwira ibikurikira. Tutaimba wokovu 215.
Mwenyezi Mungu anafanya Ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu wako. Avunja nyavu za shetani na wakosa
Bwo kwakira abashitsi bari hagati yacu.
Wageni walio kati yetu. Kama ni mgeni mara ya kwanza umeshiriki pamoja nasi, tutakuomba usimame, alafu tujue umetoka wapi
Nimba ari ubwa mbere winji ukorana natwe, turagusaba uhaguruke, hama tumenye iyo wavuye na uramuke ishengero.
na usalimie kanisa. Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Basi kwa haraka tutampa microphone atujulishe ametoka wapi.
Kubwihuta turamuha microphone atubwire iyo yavuye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kw'izina nditwa Barafu Mbashimukiwa,
Kwa majina naitwa hivyo,
lakini ubu nditwa Barafu Mbaseja.
lakini hivi naitwa Mbarafu Mashariki.
Rero nzemva muri Columbia, Missouri.
Mimi natoka Columbia, Missouri.
Ndaziye ifamilia yanjye n'umuryango wanje.
Nimekuja na familia yangu pale.
Kuno umwana wa kabiri, kwajya hari umwana wa gatatu n'uwa kane.
Huyu ni mtoto wangu wa pili. Pale kuna watatu na wanne.
Yawundi ni umwana wa mukuru wanje.
Ule ni mtoto wa kakangu.
Ndashimiye shengero
Nashimia na shukuru kanisa
na nkashimira mutima wanje kenshi
na nashukuru mdogo wangu hapa Pastor Joseph na kanisa yote hapa
n'urusengero rwose yenyemereye kuza ngo ndakira agakiza iniwanyu.
walionikubalia nije kupokea wokovu hapa.
Ndabishimiye cyane kandi mwatwakiriye neza.
Nashukuru sana. Tena mlitupokea vizuri.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Kila mmoja
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Hiyo amani ni kama mtu amewapiga ngumi sijui.
Umenga abantu hari umuntu yabakubise.
Tuongeze tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio kama ameshakimbia. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Venance.
Ku mazina nditwa uko.
Lakini Mungu alinibadilisha majina yangu.
Ariko Imana yarahinduye amazina yanje.
Alinipa majina mawili.
Yampaye amazina abiri.
Kuna jina moja inaitwa Baba Samueli
Hari izina rimwe nditwa Papa Samuel canke Papa James.
ama Baba James. Haya ndio majina Mungu alinibadilishia.
Ayo niyo mazina Imana yampinduye.
Nadhani hata na miaka iko mbele, nadhani naweza kunibadilisha majina, sijui, lakini uwezo wa Mungu.
N'imyaka iri imbere ndazi Imana izohindura ayandi mazina.
Amen.
Amen.
Mi pia natokea Columbia, Missouri, kama vile baba ameshasema, na tena mimi ni mwimbaji, ni presida wa kwaya ya Paza Sauti.
Nanje mva muri Columbia, Missouri. Nkuko papa yagiye kubivuga. Nanje ni umuririmbyi. Ndi umubwira w'ikwaya ya Paza Sauti.
Katika kanisa ni vice secretary, ndio naweza kusema.
No mu ikanisa ndi umusekretari. Ndio nimeshobora kuba.
Kwangu ndo hayo.
Kuri jewe ni ivyo. Amen.
Tuna watoto kule nyuma na wao wasimame wasalimie.
Turafise abana b'inyuma na bene bavuge baramuca ishengero.
Language, any language.
Naitwa Christine.
My name is Christina Rakosi.
Na mimi naitwa Christine Lakoze.
Amen, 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 amen.
Amen.
Tuna wageni wengine ambaye ni Samueli na mke wake ambao walitoka Amerika, na wao wasimame wasalimie kanisa.
Turafise abandi bashitsi Samuel na bibi nabo bahaguruke baramuca ishengero.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Shetani ndiye anakoma kabisa.
Shetani akomeye.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe sana.
Kwa majina najua mnajua nyie wote hapa.
Ndazi amazina yanje mwese murayazi.
Naitwa ni Bwana Samueli
Nditwa Samuel Nimbona.
na ni baraka yangu hapa iko hapa leo.
Na blessing yanje ngaha.
Amen.
Na leo nimebadilisha hazina sina siko Samueli Papa Elias.
Ino munsi amazina yahindutse.
Amen, amen.
Nawasalimia kanisa nzima.
Ndabaramukije ishengero
Amen.
Najua ni siku mingi hatuonani, lakini mnajua habari.
ryose. Hari haheze igihe kirekire tutabonana,
Lakini tena nashukuru Mungu amekubali leo tumefika.
ariko ndashima Imana ko yemeye uno munsi turakorana.
Na mzazi mwenzangu leo iko salama
Ni umugore wanje ngaha ari sawa,
na anaenda vizuri.
n'ubu amerewe neza.
Ndio maana leo tumeonekana
Nico gituma uno munsi twabonetse.
Amen, amen.
na siku ziko mbele milele.
Mpe naye asalimie kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana, amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, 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 amen.
Kanisa nilikuwa nimewakumbuka sana.
Amen, amen, amen.
Shengero ndabisinze.
Nafurahi sana kuwa hapa tena.
Ndaryohewe cyane kuba ngaha kandi
Nilikuwa nimepamisi
Jina la Bwana libarikiwe. Tutaomba Pastor Innocent asimame asalimie kanisa,
Turasaba Pastor Innocent ahaguruke aramutse ishengero na Pastor Sungura
na Pastor Sungura asimame.
Bwana Yesu asifiwe.
ahaguruke.
Uhuru wa Yesu.
Tuombe mwalimu na sekretari asalimie.
Sasa mwalimu na sekretari baramuca ishengero.
Jambo, jambo, jambo nyinyi wote.
Haleluya.
Naona leo wako sharp sharp.
Uno munsi bari Harry.
Kama kuna mwingine ambaye labda hatukumuona
Bari uwundi mushitsi tuzoba tutabonye
anaweza inua mkono tumuone kwenye yuko.
arashobora kuduza ukuboko ahari
Kama uko siku nyingi haushiriki
canke nimba haheze igihe kirekire udakorana natwe uno munsi ukaba wabonetse,
na leo umeonekana, tunayo furaha kukupokea na kukaribisha.
turafise umunezero wo kukwakira no kuba
Basi naona ndo wao wageni wetu wasimame tena tuwakaribishe rasmi.
nibaza nabo abashitsi bacu bahaguruke tubakire neza.
Mwagize neza muraza, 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 mwagize neza muraza, muraza. 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen, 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 amen. Sawa, mnaweza mkakaa. Kama vile amesema, huyu ni mume wa mkubwa yake na Jacinta.
Nkuko yavuze uyu ni mukuru w'umugabo wa dada wa Jacinta.
Jinsi tumeelimishwa huko Kongo, kwa hiyo ni mkubwa yangu moja kwa moja.
Nkuko twakuzwe batubwira muri Kongo bisobanura uyu ni mukuru wanje,
Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa kibali cha kumsaidia katika maisha ya kiroho.
ariko ku buntu bw'Imana, Imana yampaye chance kumufasha mu bugingo bwa spiritual.
Kwa ufupi, alikuwa ameshakuwa Muislamu,
Mu ncamake yari yazabaye umuyisilamu,
alitumia pombe sana, lakini Mungu amenipa kibali, nikiongea naye ananisikiliza na anaacha.
yaranywa inzoga, ariko Imana yarampaye chance kumuvugisha, yaranyumvirije araheba.
Na amefika kwa hatua ya kubatizwa kwa maji mengi.
Aca atora chance yo kubatiza amazi menshi. Amen.
Nimepewa kibali cha kumshawishi, kumshauri na kumwambia neno la Mungu na akakubali.
Nararonse ikibari cyo kumuhanura n'ijambo ry'Imana aremera.
Kwa hiyo ni kama nimefikisha hatua katika maisha ya kiroho.
Bisobanura ndashikije intengo maisha ya kiroho.
Na nitaongea na mchungaji wake amuongeze huduma ndani ya kanisa.
Ndaza kuvugana n'umukozi wiwe amwongeza ibikorwa mu ishengero.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kanisa huko, yeye ni mzee wa kanisa na ni mtafsiri wa lugha wakati wanahubiri,
Hariya ku ikanisa nyine n'umutama w'ishengero kandi ahora translatinga mu ikanisa,
na anafanya huduma za uongozi wa ibada na kazi zingine kadhalika.
kandi arakora n'ibindi bikorwa by'ishengero n'ibindi bikorwa.
Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu.
So ni umukozi w'Imana.
Hatua ameikamata imempendeza Mungu sana na kanisa.
Inamko yafashe iranezereza Imana n'ishengero.
Kwa kuwa wataenda haraka,
Kubera baza kugenda bihuta,
tunatuma salamu kwa kanisa ambao wamekuja wametoka huko.
turabahaye baramuca ishengero baze bavuye.
Na tunashukuru kwa viongozi kumpa recommendation ya kuja huko,
Kandi turashimiye n'abakozi bariya ku buntu bamuhaye ikibari cyo kuzino.
na tunashukuru waliomshindikiza.
Turashimiye n'abamuherekeje.
Bila kwenda na mambo mengi,
Tutagiye n'andi majambo menshi,
kutakuwa huduma juu ya watu waliobatizwa
turafise porogaramu y'abantu babatijwe
tukiwaombea Roho Mtakatifu.
tubasabira Mpwemu Yera.
Kwa hiyo muda ukifika tutafanya kazi hiyo.
So umwanya ugeze turakora ibyo bikorwa.
Na leo tunabariki watoto.
Nino munsi turahezagira abana,
Tunaenda katika nyimbo za sifa na maabudu,
tugiye ku ndirimbo za sifa na mabudu.
na kisha nyimbo hizo Mchungaji Innocent atawakilisha mahitaji ya kanisa mbele za Mungu.
Duhejeje izo ndirimbo, Pastor Innocent araza gusengera Imitwaro yose y'ishengero.
Na tutaombewa na mtu mmoja,
Nuyo nyene aza kudusengera.
bali ulete mahitaji yako yote yaliyo mazito na yaliyo mepesi mbele za Mungu,
Ariko hayasenga nawe urashobora kuduza imitwaro yawe, kuko Imana iri ngaha irumva amasengesho yawe.
sababu Mungu yuko hapa na atasikia maombi yako. Na ninaomba kila mmoja atajiombea kwa nafasi ile,
Kandi asabye kila muntu aze kwisengera muri ako kanya nkuko duhora dusenga Imana.
kama vile tunavyoomba Mungu. Karibu na maabudu,
Kaze for praise and worship.
na Mungu awabariki. Amen.
Imana ibahezagire.
Baba wetu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba wetu wa mbinguni,
Kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani, Baba.
Baba wetu wa
Amen.
Amen. Mwabudu Mungu.
Tugiye guhimbaza Imana.
Simama mahali ulipo tuabudu Mungu.
Hagarara aho uri duhimbaze Imana.
Niombe macho yako yasizubae.
Ngomba amaso yawe ntiyazukure.
Niombe uinue moyo wako kwa Bwana.
Ngomba uduze umutima wawe ku Mana.
Karibu.
Kaze.
Uje Roho utende kazi, uje Roho utende kazi pamoja na kanisa nzima.
Uje.
Uje Roho utende kazi pamoja na kanisa nzima. Uje Roho utende kazi, uje Roho utende kazi pamoja na kanisa nzima.
Ni wako kwa uwezo na nguvu zako Bwana, umelikusanya taifa lako siku ya leo. Kwa uwezo na nguvu zako umeendelea kujidhihirisha na kujitukuza. Ni kweli umesema katika maneno yako ya kwamba hakuna siku utakayekusanyisha taifa lako kwa bure. Bwana, tumekaribia tayari ndani ya hema lako. Naomba ujitukuze, naomba ujidhihirishe. Tembea katika maisha ya kila mmoja, tembea katika maisha ya kila mmoja, maana wengi wamekuinulia macho, maana wengi wamekutegemea wewe katika shida wanazozipitia, katika magumu wanayoyapitia, katika vita wanayozipitia. Simama kamanda jemadari wa vita, shindana na wanaoshindana na taifa lako, pigana na vinavyopigana na taifa lako katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Waliojeruhiwa na ule mwovu shetani, pokea amani katika jina la Yesu Kristo. Walioshambuliwa na hewa za kuanza kurudi nyuma, pokea nguvu katika jina la Yesu. Walioshambuliwa na magonjwa, wengine magonjwa ambayo yana majina, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Wengine wamelia usiku na mchana, wengine wametarajia msaada wa kuomba. Wewe ndiye msaada tosha. Tembelea taifa lako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Acha mkono wako mwenye nguvu Bwana utegemeze taifa lako. Walionyang'anywa haki yao warudishiwe haki yao katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Walio katika vita usiku mzima wanashindana katika ndoto, pokea amani katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Wengine wanashambuliwa na wachawi, wengine wanashambuliwa na waroho, pokea nguvu za kushinda katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Wanaopiganishiwa katika maisha yao, wanaopiganishiwa katika huduma zao, wanaopiganishiwa katika ndoto zao, wanaopiganishiwa katika ndoa zao, pokea nguvu za kushinda katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Wanaopiganishiwa ndani ya baraka zao, wanaopiganishiwa ndani ya mafanikio, pokea baraka katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana unatembea. Sante Bwana, maana unafungua. Sante Bwana, sante kwa wema wako, sante kwa upendo wako wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Lipiganie kanisa lako, litetee kanisa lako. Hili ni kanisa la wakati wa mwisho, hiki ni kizazi cha nyakati za mwisho. Bwana, ni nani atakayesimama pasipo wewe kumwezesha? Ndio maana tumehitaji nguvu kutoka kwako, ndio maana tumehitaji nguvu za Roho Mtakatifu, ndio maana tunakuhitaji kwa kila itwao leo. Bwana ujidhihirishe, Bwana utushike mkono, Bwana utuwezeshe, Bwana utusimamishe imara katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni wengi wameanza safari lakini wamechoka katika safari. Naomba walio wengi wategemee, naomba walio wengi watie nguvu katika jina la Yesu. Asante, maana utatenda hata zaidi ya maombi yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, Na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Shangilia Bwana, haleluya. Hey, asante Yesu, haleluya. Mungu yuko mahali hapa mpendwa. Mungu yuko mahali hapa. Utulie tu mbele za Mungu na usikilize. Pata wageni wengi ambao wamekuja.
Twabonye abashitsi benshi baje.
Wale ambao ni mara ya kwanza kukusanyika nasi wanaweza simama,
Abari ubwa mbere bakorana natwe bashobora guhaguruka, n'abagiye ari igihe kirekire badakorana natwe bahagarare.
na wale ambao ni muda mrefu hawakusanyike nasi wasimame. Nikimwona hata ndugu yangu Vianney,
Ndabonye na kaka wanje Vianney haga nanjye nahaguruke.
naomba asimame na yeye asibaki.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba mikrofoni zitembee.
Turasabye ama microphone atembere
Tunaomba na dada yetu pale,
na dada wacu wajya
our sister, I don't know her name.
sinzi izina ryiwe.
Amen.
Amen.
Basi mikrofoni kama zimeshafika waanze kutusalimia.
Baturamuke turatangura na harya.
Tunaanza na upande ule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Yeah. Sijui niseme nini eh?
Sinzi mvuga iki.
Mimi nakuwa na sauti ya mrefu, lakini wakati uko na furaha kose nashukaga.
Je mfise ijwi rirerire ariko akanya mfise umunezero, ijwi riramanuka.
Ya, napigia Mungu asante sana sababu kwanza amenipatia kibali ya kufika hapa.
Ndashima Imana ko yampaye ikibanza cyo kuza ngaha.
Ya, tunaongeaga na pastor mara mingi mara mingi, lakini nilikuwa siyapata muda juu ya kazi mingi.
Turatuvugana na pastor kenshi na kenshi, basi nari bwaronka umwanya wo gushika kuko narabaye bize kuruta bize,
Nishakuwa busy kushinda busy. Lakini nashukuru Mungu sababu amenifikisha tena hapa.
ariko nashima Imana kuko yanshikanye ngaha.
Sasa unasema wageni wasimame, singesimama ungenisimamisha.
Iyo babuze abashitsi bahaguruke sinari guhaguruka kuko aha ni
Sababu hapa ni kwangu.
Amena.
muhira,
Mimi nasema bongo.
Hapana.
Nyumba yangu hii.
Hii ni kweli.
ni muhira.
Mimi ndio niliijenga.
Amena.
Mimi ndio nilitia jiwe. Ya.
Nije nayibaje.
Na sijui niseme nini, nashukuru sana na mimi nasema asante kwa kazi mnaendelea kufanya na waimbaji kwa kazi mko mnafanya.
Sinzi mvuga iki, ndashima Imana. Ndavuze thank you ku bikorwa mubandanya mukora, abaririmbyi ibikorwa mubandanya mukora.
Mimi naona muziki na komala.
Mbona ivyombo bikuze, ndari hanze ndibaza n'abashitsi baje gutembera, ariko ndinjiye mbona n'abana banje bari bakora.
Nilikuwa nje nikawaza ni wageni ndio walikuja kutembea, lakini ninaingia ndani nakutana ni watoto wangu ndio yuko ndani. So Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire.
Na napiga tena asante sababu mnaendelea kutekea na familia yangu.
Ndavuga thank you kandi kuko mubandanya mutakinga care familia yanje.
Japokuwa niko mbali nao kidogo,
Naho ndi kure gatoyi nabo,
lakini chenye kinashindikana kwa mwanadamu kwa Mungu kinawezekana.
ivyanka ku mwana w'umuntu ku Imana birakunda.
Ya mwenye na sikio asikie kina.
Uwumva acyumve Imana yumve.
Haleluya.
Nashukuru sana kwa yote
Ndashima Imana kuri byose.
na asante kwa wazee kwa kazi mko mnafanya.
Nashimiye abapasitori ku bikorwa mwamukora.
Tuko pamoja na hapa ni kwangu.
Turi hamwe n'aha ni muhira,
Ya, tutaendelea kuzidi na tutakuwa pamoja.
tuzobandanya dukora dukora.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwanja Mandochi,
Ku mazina nditwa uko,
natokea Norfolk.
ndavuye muri Norfolk.
Ninao furaha kubwa sana kushiriki nanyi wapendwa.
Mfise umunezero mwinshi kuba ndi kumwe namwe.
Leo ni mara ya kwanza kufika kwenye mji huu wa
Uyu ni umunsi wa mbere nshika muri Richmond,
Richmond.
Richmond, na ni mara ya kwanza pia kushiriki mahali hapa,
nshika muri Richmond, kandi n'ubwa mbere nkorana namwe.
na hii ndio furaha kushiriki pamoja na wapendwa kama Biblia ilivyosema,
Uyu ni umunezero wo gukorana n'abakunzi.
na Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire. Amen, amen, amen,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Na mimi pia kwa jina naitwa Alain.
Nanje ku mazina nditwa uko,
Pia na mimi ni mkaaji wa Norfolk.
nanje mba muri Norfolk.
Norfolk nafikiri ni city ambao hakuna wakimbizi wengi sana from Africa.
Muri Norfolk ndibaza nta mpunzi nyinshi ziriyo.
Na pale kulingana na hivyo uhaba wa kanisa pia upo.
Hariya amakanisa yariyo.
Sisi sehemu ambayo tunashiriki kama ibada tunashiriki pale Light Nuru Newport News.
Aho tuhora dusenga twege dusenga hajya muri Light Nuru.
Na Lakini hivyo hivyo leo tulijisikia kwamba tuje tushiriki pamoja siku ya leo.
Kuri ivyo ino musi twiyumvise kuza ngaha dukorane hamwe. Amen.
Na pia nimefurahi sana kwa yote ambao waimbaji waliotuonyesha pale, nimefurahi kabisa.
Nashimiye ibyo abaririmbyi batwerekeye harya, ndabinezerewe.
Sitaonyesha furaha sana kwa sababu sura yangu haionyeshi furaha, lakini ndani ya moyo wangu nimefurahi kabisa.
Sinerekana umunezero mwinshi, umunezero uri ndani mu mutima naho byerekana ku meza.
Na sitakuwa mwongeaji sana, lakini nimetunga furaha yangu kwenye moyo wangu.
Nasivuga cyane ariko
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
nashize umunezero wanje mu mutima.
Asante sana.
Amen.
Tuna dada yetu.
Turafise dada wacu ngaho.
Hi, my name is Jen.
Hi. Naitwa Jen.
Miss Antoinette is my friend.
And Mama Antoinette ni rafiki yangu.
Yes, I teach kindergarten here at Elijah House Academy.
Nafundisha watoto hapa kwa hii masomo hapa.
I'm so thankful to be here today with
Nafurahi sana
Amen.
you.
kuwa hapa.
Amen.
Yes, I worshipped this morning with my church,
Nilienda kanisani kwa kanisa yangu kuishi.
and I can't wait until heaven where we can worship together in one language and one worshiping the same Father
Oh, na mimi si
Amen.
in the same Spirit.
Nimechelewa.
There is one faith,
kuna imani moja,
one thought, one baptism,
batizo moja
one God and Father of all.
na Mungu mmoja, Mungu wa wote.
By His grace,
Kwa neema yake
I stand here today
niko nashukuru.
worshiping the same Lord and Savior,
Tuko tuna
Amen. Amen. Amen.
Jesus
Tunashukuru.
na Mungu wetu Yesu Kristo.
Christ, the Lord. Praise Him.
Amen.
Tumuabudiwe. Amen.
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 Hallelujah. Thank you.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
1, 2, 3.
Karibu wandugu na Mungu awabariki nasi.
Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen.
Amen.
Tungesema mengi sababu ya furaha, lakini tunachunga furaha.
Twari kuvuga byinshi kubw'umunezero, ariko twari tugabanya umunezero, twari tushyira umunezero ndani.
Basi tuombe sekretari wa Missouri
Reka dusabe sekretari wo muri Missouri asenge sadaka n'ishengero ryose duhaguruke, duhaguruke.
aombee sadaka na kanisa nzima tuonyeshe heshima, tusimame.
Senge Mwami wacu uri mu ijuru, Yesu Kristo nyir'ububasha n'ingabo, ndagusabye uhezagire bino zino shikanwa n'ibigira cumi n'ibishimwe abana bawe bagutangiye kibirengeye kizima. Uhezagire imifuko yatanze, uhezagire aho byaje biva Yesu Kristo, kuko byaje biva mu isi yanduye kibirengeye kizima. Uhezagire n'ibikorwa bigiye gukorwa hano bino kuri zino shikanwa ryawe Yesu Kristo. Mwami wacu, wewe numenya ibigiye gukorwa muri bino bikoresho, Mwami uri mu ijuru, bigiye gukorwa. Mana Data, n'abataronse umwanya wo gutanga kuno munsi, ndagusaba uze ubahe ibyo bazogutangira kindi gihe nk'iki, Mwami uzobukoze. Wewe niwe Mana, kandi nta yindi Mana ishobora kuduhereza ibyo dushaka byose tutabihawe nawe, Mwami uri mu ijuru. Urakoze kugira neza ntitubyumvise mu izina ryawe ryera, amen.
Amen. Tukae. Tayari atuitie majina ya wale waliobatizwa na wafike hapa mbele.
Turasaba sekretari aduhamagarire amazina y'ababatijwe bashike. Amen.
Imana ishimwe cyane, ariko murambabarira kubera hariho amazina yanditse mu Kingereza n'igifaransa
Amen. Mtanisamehe kwa sababu majina yanaandikwa mkiingereza, mengine mkifaransa
na hariya mu Bushinwa.
na ya kule mchini.
Bayo murambabarira nkabikivuga nabi murankosora.
Nikiita jina lako vibaya mnisamehe.
Haleluya.
Amen.
Aba turaza kubasengera
Tutaenda kuwaombea.
kuko nababatijwe nijoro.
Ni watu ambao walibatizwa jana.
Umwe ni Juvenali Kabura,
Amen.
wa kabiri Sharibe Nibafasha.
Amen. Amen, amen, amen.
Ndababwiye ngaha ndacanganya ngaha. Wa gatatu ni Hancock Nibafasha.
Amen.
Ndabetanye mu Gishinwa hariya. Kwahiyo karibu ngaha iwacu muri Amerika. Wa kane ni Mkiwa Baramfumbashi.
Amen.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Mathayo
Vyakozwe n'Intumwa 8:14 kwa 10 na 28.
8:14 to 28. Nitasoma kwa Kiswahili. Na mitume waliokuwa Yerusalemu Waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawekewa mikono yao juu, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huyu huna fungo wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. 24. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikie mambo haya mlioyasema hata moja. Amen.
Amen.
Tungesoma kwa lugha ambao watoto wanasikia,
Twari kusoma mu Cyongereza abana bumva.
lakini acha tuendelee.
Ariko reka tubandanye.
Naalika wachungaji na walimu,
Ndaha ikaze abapasitori n'abarimu, abakozi b'Imana,
watumishi wa Mungu waje tuwawekee mikono kama neno la Mungu limesema.
baze tubasengere nk'uko ijambo ry'Imana rivuze.
Karibu watumishi wa Mungu, karibu.
Kaze abakozi b'Imana,
Unaweza shuka
murashobora gufukama.
kama una tatizo ya magoti, ni hivyo, hamna shida. Mungu akubariki.
Ufise ingorane y'amavi nta kibazo,
Karibu tuwasogelee.
kaze tubegere.
Acha nimpe mkuu wa Injili apaze sauti, nasi tutamfuata.
Reka namuhe mukuru wanje
Karibu.
aduze ijwi turamukurikira.
Tuombe. Mungu Baba unayeishi mahali pa kuinuka juu zaidi, kusudi ili ni wewe Bwana uliona vema na ikakupendeza litendeke machoni pa wapendwa. Tunachoomba Mungu wa mbinguni, kama walivyokuamini wewe Bwana, wakapiga hatua ya kwenda kubatizwa, Baba, acha tena Mungu wa mbinguni wape roho ya kuweza kudumu katika neno lako, katika maisha ya kukupendeza, katika maisha ya kukataa ya dunia Bwana, na kuacha yote na kukimbilia wewe uliyetegemewa. Mungu wetu, tunawaombea tena Bwana, ukingo na ulinzi wako uwe juu ya maisha yao. Wewe uliye mwalimu, uliye kiongozi, Bwana waongoze katika safari hii, maana safari wameichukua ni ndefu tena na ngumu. Pasipokuwa na nguvu zako Bwana wataweza. Tunawaombea Mungu nguvu kutoka kwako, wajaze uweza, wajaze mamlaka, wajaze Bwana ushindi zaidi ya kushinda. Sante Mungu wa mbinguni, zaidi ya yote uwe mwalimu mkuu, wafundishe Bwana yale wapasayo kuyatenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwaangazie mahali pote wanapokwenda, nuru yako iangaze na ijulikane kwamba Bwana tayari wamechukua maamuzi Wamekuwa taifa teule, wamekuwa wana katika nyumba ya Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa ajili ya uwezo, acha aendelee acha uwezo, acha nguvu, mamlaka na uwezo za kutembea katika njia
Acha uweza wa Roho utende kazi ndani mwao, mafuta yako Mungu yashuke na kutenda kazi pamoja nao. Uweza wa Roho Mtakatifu kama ulivyotenda kwako Yesu Kristo uweze kutenda kwao.
Asante Yesu Kristo wa Nazareti, tunaalika uwezo wako nguvu za Roho
Tunaomba haya, tutajua na mengi Bwana
mwili na
ashuke kuwafunika na kuwa ndani yao.
utayazidisha kwa ajili ya maisha yao ya wokovu.
mapenzi ya Roho katika jina la Yesu Kristo.
Ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo omba, amen.
Bwana, tunaendelea kumwombea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, maana ili ahadi ulioahidi kwa wote watakayokuamini ya kwamba hakika nitawatumia msaada, naye ni Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu.
Asante Baba, asante Jehova, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Haleluya, sifa zikurudie Baba. Haleluya, asante Yesu. Hey, asante Yesu. Haleluya, acha Roho Mtakatifu aanze kumanifeste ndani ya maisha yao, na kila kilichokuwa kimefungwa ndani ya maisha yao kifunguliwe, wawekwe huru na nguvu zako zipate nafasi.
Ulimwengu huyu hautamtambua, maana haumjui, lakini nyinyi atakaa kwenu na atakaa ndani yenu. Ahadi hiyo Bwana itimilike katika mjakazi wako.
Asante Yesu Kristo. Asante.
Acha Roho mwenye nguvu, Roho mwenye uwezo, Roho wa kweli aendelee kumtawala, aendelee kumtia nguvu, aendelee kumuwezesha katika safari hii ya wokovu ambaye ameianza katika jina la Yesu.
Ndiyo Jehova, haleluya, asante Yesu. Haleluya, sifa zikurudie Jehova, sifa zikurudie Jehova. Wape kushinda shetani, wape nguvu za kushinda ibilisi, wape nguvu za kuona mbali, wape macho ya kuona, wape kinywa na nguvu za silaha za kupambana.
Roho Mtakatifu amupee mamlaka na uwezo wa kushinda mwili na tamaa zake, bali ayafanye mapenzi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Neno lako lifike, Kristo wako na ukiri wako, Roho wako Mtakatifu abubujike ndani ya maisha yao, karama ziamke, karama zibubujike, uwezo wako uonekane.
Ahadi yako Bwana imeendelea kutimilika siku ya leo, maana hivyo ndivyo uliyeahidi ya kwamba wale wote watakaokuamini watapokea msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, naye ni Roho Mtakatifu ambaye atakaa kwao na atakaa ndani yao katika jina la Yesu.
Watakayemwekea mikono nao Baba apate uponyaji, apate nguvu, apate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Acha Roho wako Mtakatifu ulivyofanya hapo kale kwa wamitume, acha uwezo wako uonekane na udhihirike. Haleluya, asante Yesu, wape kusimama kwa ushujaa.
Acha Roho wa kweli, Roho mwenye nguvu, Roho Mtakatifu aendelee kumuongoza, aendelee kumuongoza katika njia ya haki na kweli.
Asante Yesu.
Ninamwombea nguvu na uwezo za kuishinda mwili na tamaa zake, bali aitimize mapenzi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru maana ahadi yako imeendelea kutimilika ndani ya mtumishi wako.
Haleluya.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Wanaweza inuka
Barashobora guhaguruka.
na tutaenda kuwapa vyeti vya kuhakikisha hii huduma tumeifanya.
Turagiye kubaha ivyete byabo gushoboza yuko twakoze ibi bikorwa.
Hapa ni Hancock,
Amen.
Shelby,
Amen.
Juvenal,
Amen.
Barafashe mkiwa Haleluya.
Ibintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Walio karibu tunaweza wapongeza, tuwasalimie.
Yesu yabikoze, turanezerewe.
Moshora kubaramucha kugira ngo ubakeze.
Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Ibintu ni Yesu yabikoze.
Oh, ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Asante kwa hatua, asante kwa hatua, asante kwa hatua.
Oh, ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Turanezerewe. Oh, ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza. Oh, ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Oh, ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni ya.
Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni ya. Haleluya, haleluya. Tunaenda hatua ya pili
Tugiye mu kindi gice cya kabiri yo guhezagira abana.
ya kubariki watoto. Sekretari alete majina.
Sekretari yongere agaruke azana amazina. Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe.
Oh, ibi bintu ni Yesu yabikoze,
Turanezerewe.
Wewe na mimi tuna furaha.
Ntunezerewe wenyine.
Na kufurahi peke yako na mimi.
And me. Haleluya.
Amen.
Ndahamagara
Nitaita majina.
amazina y'abana
Nitaita majina ya watoto na watoto na wazazi wao
n'abavyeyi babo n'abahezagirwa.
na wale watakaye barikiwa.
Haleluya.
Amen.
Peniera Alexandre Pierre
Uyo bahamagaye.
na Princess Abigari Pierre. Abavyeyi babo ni Jean Pierre
Amen. Abavyeyi babo babaza.
Kambiro na Dorothy Arineitwe.
Amen.
Arineitwe.
Amen.
Umuryango wa kabiri, Peniera Nibafasha na Neti Nibafasha.
Familia ya pili hao waliowaita.
Abavyeyi babo ni Juvenali Kabura na Janine.
Amen, amen. Muragaranga.
Mugisha Joseph.
Uwa gatatu Mugisha Joseph.
Abavyeyi biwe ni Karudusenge, Kuradusenge Sostene na Nadia Dusenge.
Amen, amen, amen.
Joyce Bukuru Hakizimana na Jessica Butoyi Hakizimana. Abavyeyi biwe ni Hakizimana Dieudonne na Mapendo Veralia.
Amen, amen.
Ni Jeremy Niyokwizera na Nkongoro Garure na Emeline.
Amen, amen. Amen.
Watoto 8.
Bose na bose n'abana 8.
Tumepata mmoja ambaye angekuwa hapa, baba wa watoto ameenda kazini.
Umwe papa w'abana yagiye ku kazi yafatiriwe.
Mnaweza mkajiuliza mbona Mapendo anasimama mwenyewe?
Mushobora kwibaza kubera iki Mapendo ahagaze wenyine.
Ndo Marekani hii bana.
Iyi ni Amerika.
Sawa, tunaelewa.
Twatahuye.
Tunaenda na utaratibu.
Tugiye
Kila mtu na mume wake, kila mtu na mke wake.
kila muntu n'umugabo wiwe n'abana biwe.
Mzee unaenda mbali.
Abagabo mutamagiye kure.
Sikilizeni neno la Mungu linaloandikwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi 7. Na maneno haya ninayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na uketipo na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hii ndiyo amri ya Mungu ili tulee watoto wetu katika imani iliyo takatifu. Kwa kutii amri hiyo, wazazi hawa waleta watoto wao ili wamletee na kuwatoa kwa Bwana. Na waombeni muombe Mungu sana kusudi awasaidie kulea watoto hawa kwa njia zake Mungu, ili kwa msaada wa Roho Mtakatifu mupate kuwaongoza kujua mapema msamaha wa dhambi zake, kuimarika katika imani na kushikamana na upendo wa Mungu, ili aishi hapa duniani jinsi ya kuingia na ushindi katika hali ya maisha yatakayokuja baadaye kwa milele. Tutaenda kuwauliza maswali haya.
Turagenda kubabaza ibibazo.
Wewe mbele ya Mungu na mbele ya kundi hili ukiri kwamba wataka kutoa mtoto wako huyu kwa Bwana ili aishi siku zake katika kumtumikia Mungu?
Ndiyo, ni vile nitafanya, ama unaweza sema hapana, sio vile nataka. Za dunia na tamaa zake mbaya za kila namna na tamaa mbaya za mwili usizifuate wala kuongozwa nazo, na utachunga mtoto asizifuate pia. Ndiyo au hapana? Namba 2, wewe waamini maandiko matakatifu na Agano la Kale na Agano Jipya kuwa neno kweli la Mungu? Majibu vizuri. Wewe utatumia maandiko hayo matakatifu kwa kulea mtoto wako? Ndiyo, nitafanya vile. Umesikia maagizo waliopewa wazazi hawa. Sasa ninyi kama washiriki wa ushirika huu, je, toa kwa Kristo? Kanisa ndo mmeulizwa, mtasaidia wazazi hawa kuwalea watoto hawa, kuwashauri mtoto unaosaidia kukua kwao watoto hawa kwa njia ya kiroho ili waongozwe wakisaidiwa nanyi kujitoa kwa Kristo? Kanisa ndo mmeulizwa, mtasaidia wazazi hawa kuwalea watoto hawa, kuwashauri. Mtoto si wa baba na mama, mtoto wamemleta hapa sababu wanapenda wamkabidhi kwa kanisa. Kwa hiyo wewe mshiriki wote umekuwa mzazi wake na umekuwa mlinzi wa mtoto huyu. Wale ambao watasaidia wazazi hawa kuwalea wainue mikono. Wazazi, mzazi mwenzako ama mzazi jirani akimgusa mtoto ili amshauri, hautakasirika. Tunataka kusema neno hili mbele ya yote. Kuna ugomvi ndani ya familia. Baba anaposhauri mtoto, mama anakasirika. Hapana, tujaribu jinsi ya kulea watoto wetu kwa pamoja. Pasiwe huyu ni mtoto wa baba, pasiwe huyu ni mtoto wa mama. Tunaharibu watoto. Kwa hiyo baba akisukuma mtoto, we mtoto umefanya hivi, na wewe mama msukume. Usikumbatie mtoto, njoo babako ni mbaya. Hapana, tuache hayo maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kulea watoto ambao watakuwa kitu kizuri kesho, watakuwa watarajiwa kesho, kwa jina la Yesu, amen. Ukisoma Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 13, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akamwambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata ingia kabisa. Akawakumbatia, akawalea mikono yake juu, akawawekea mikono yake juu yao, akawabariki. Amen. Tunaenda kubariki watoto hawa.
Tugiye guhezagira aba bana barya banini bakuze,
Wale wakubwa tutanyoosha mkono na wazazi wakiwa nao,
turabakorako ku mutwe ababyeyi babo babafashe, ariko batonya abapasitori barabafata hama basengere abahezagire.
lakini wale wadogo mchungaji atamchukua alafu amubariki. Tunaomba mwalimu wa kanisa aombe kwanza kwa kuomba ukingo na ulinzi kwa ajili ya watoto hawa ambao tunaenda kubariki.
Turasaba mwarimu w'ishengero asenge kwa mbere, gusenga for protection kuri aba bana tugiye gusenga.
Ulimwengu unawatafuta, lakini Mungu ni mkuu juu ya ulimwengu.
Isi irabarondera, ariko Imana ni nkuru ku isi nzima.
Karibu mwalimu, simama hapa mbele, paza sauti, na wewe ni mtumishi katikati yetu.
Kaze mwalimu, hagarara imbere, nawe uri umukozi hagati yacu.
Reka dusenge.
Ndiyo.
Urakoze Mwami, urakoze kibirenge kizima, urakoze Mwami Uhoraho.
Sante Yesu, sante Jehova, kwa kuwa umelinda wazazi hawa wakaweza kupata watoto hawa.
Reka twongere dukenguruke Mwami n'uyu mwanya utwemereye Mwami, kugira ngo Mwami abakozi bawe bashire amaboko hejuru y'abana kugira ngo Mwami babahezagire, ariko ubushobozi bwose buva iwawe.
Shetani amewinda watoto hawa wakiwa tumboni, lakini ukawafunika. E Mungu mtakatifu, e Jehova, tunaleta watoto hawa mikononi mwako tukienda kuwabariki.
Reka rero aka kanya Mwami turasabye urukingo ruvuye iwawe mw'ijuru Mwami ushobora byose, kugira ngo Mwami rubakingire, kugira ngo Mpwemu Yera wawe abikazire Mwami aho hose baja, kuko Mwami Data wa twese mu ijuru, ubutagira Mpwemu Yera wawe Data wa twese mu Ijuru ntiyaja, ariko Mwami turabasabiye urukingo ruvuye mu ijuru, turabasabiye Mpwemu Yera wawe barinde, turabasabiye abamarayika bawe bazogendane nabo, babamarayika barinzi bamwe barinda ijuru Mwami, bongere bamanuke Mwami mu ngo zabo, bongere bamanuke Mwami biganze ubugingo bwabo, Mwami ubugingo bwabo bwirogenzeje, ushishikare kubana nabo, ushishikare kubarinda, ushishikare Mwami kubarinda icyo cyose cobasubiza inyuma cyangwa cobatesha inzira.
Kwanza tunawaombea ulinzi na ukingo, tunawaombea nguvu za mbinguni kuwalinda na kuwazunguka, walalapo, waamkapo, watembeapo. E Mungu wetu, manyumbani kwao, badilisha maisha yao, yale maisha ya wanadamu yashindwe, mipango ya ulimwengu ishindwe, Mipango ya wakuu wa ulimwengu wa giza ishindwe, bali Mungu tunawaombea wingu la mbinguni lililoonekana Musa akihudumia waweze Baba liweze kuwafunika na kuwalinda. Ndiyo Baba, tunawatenga na ulimwengu huu, tunawatenga na mawazo mabaya, tunawatenga na vita vya wachawi na wawangaji, tunawatenga na wakuu wa ulimwengu wa giza hii. Bali Mungu tunawaombea nguvu zako, ulinzi wako, moto wa mbinguni wazunguke. Wale ambao wameshatekwa tunawaombea ulinzi na ukingo katika jina la Yesu Kristo. Wakuwe katika imani, wakuwe katika Roho Mtakatifu.
Urakoze Mwami, ndetse n'ababyeyi babo ushobore kubarinda Yesu Kristo.
Ndiyo Baba, asante Yesu.
Urakoze Mwami kuza kubikora, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen. Basi tutaomba mtusaidie kwa mikrofoni juu hatuwezi kushika vyote. Peniela, tunakubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Precious, tunakubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Peniela, tunakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Jessica, sisi kanisa pamoja na wazazi wako tukiungana tunakubariki kwa jina la Baba
Nanete turaguhezagiye mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera.
Joyce,
Amen.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
tunakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Joseph, tunakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nete turaguhezagiye mu izina rya Data wa twese wo mu ijuru n'Umwana na Mpwemu Yera.
Amen.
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 Wamemalizika. Pastor Innocent, paza sauti kukamilisha huduma hii. Karibu.
Bwana, tunasema asante kwa wema wako, kwa upendo wako wa ajabu.
Egome mana uraho, mana ukomeye, mana y'ubushobozi, mana y'ububasha, twongeye kurenguka imbere yawe mw'izina rya Yesu Kristo.
Umelibariki kanisa hili la watoto, nasi tumekuja mbele yako kukushukuru na kuwakabidhi, kuwaweka wakfu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Aba bavyeyi bahejeje gusezerana amasezerano yo kwigisha aba bana, nibo bishobora bene bonyene. Turabasabira ububasha bwa Mpwemu Yera, turabasabira inkomezi za Mpwemu Yera, ubwenge bwa Mpwemu Yera mu izina rya Yesu, kugira aba bavyeyi baze bashobore kurera aba bana.
Tunawatenga mbali na ukoo katika jina la Yesu. Tunawatenga mbali na laana za kutoka ndani ya ukoo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Aba bana tubasabiye umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kaze Mwami, ganza ibihe byose ubuzima bw'aba bana, ubarinde ibyago byose, imikoshi, bala, kwa jina la Yesu.
Bali mikononi mwako Bwana tunawakabidhi.
Pepo ya mauti shindwa juu ya watoto hawa, reka abana bakurire mu nkomezi zao, uburinzi bwao n'igicu cyao kibarinde, bakure mu mpwemu, bakure ku mubiri, bakure no mu bwenge, bazoba abantu bahambaye bagukorera kandi bakorera n'imiryango n'iki gihugu.
Acha walelewe na wewe na waongoze na wewe, maana hili ni neno lako ya kwamba watoto wenu watalelewa nami na watafundishwa nami katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mana uzobukoze, tubisabye mu kwizera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Wakomae katika woga wako, watembee katika njia zako katika jina la Yesu. Wasiitumikie tena ulimwengu, bali wakutumikie wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya,
Tunatangaza kuanza leo baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zifuatane pamoja na maisha yao, maana nao ni uzao wa Ibrahimu.
haleluya. Sante Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunawafunika kwa damu yako na tunawazungusha kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Sante Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hey, sante Yesu Kristo wa Nazareti. Acha wingu la mbinguni liwazunguke. Acha wingu la mbingu liwazunguke. Badilisha maisha yao tangu sasa.
Watenge mbali na kizazi hiki cha jeuri, nacho ni kizazi cha nyakati za mwisho, bali walindwe na wewe na waongozwe na wewe, wapewe akili na hekima za kutoka mbingu katika jina la Yesu.
Kile ambacho hakikuenda vizuri, Baba, kianze upya, uwaumbie akili upya, maisha upya, future mpya, baraka zako wazazi wao wapate cha kuwalisha na kuwalinda kwa jina la Yesu. Haleluya.
Wawe baraka kwa ajili ya familia zao, maana umesema watoto ni baraka unazotubariki nazo, na wawe baraka kwa ajili ya kanisa lako lote kwa ujumla.
Haleluya. Asante. Haleluya. Haleluya.
Kwa jina la Yesu wawe baraka kwa ajili ya kila taifa mahali kote utawaweka kumiliki, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana umetenda zaidi hata ya maombi ambayo tumeiomba, katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amen.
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 Shangilia, shangilia, shangilia.
Amen, amen, amen.
Mungu wetu ni mwema.
Barikiwe, barikiwe.
Haleluya. Mungu awabariki.
Barikiwe.
Imana ibahezagire.
Barikiwe. Barikiwe.
Amen.
Barikiwe.